David, sasa ndo naanza. Nitahakikisha huna rafiki hata mmoja na unarudi kwangu.
Nadhani tusipoteze muda. Nimechukizwa sana kwa jambo kama hili. Nguvu la Bwana mzimu mwenye nguvu zote. Elekezeni mawazo kwenye dawa hii, muiage ikafanya kazi kama mnavyopenda nyinyi, na muitibu kwa kutumia nguvu zenu, muiboreshe ikafanikiwe katika mchezo wangu. Kijana huyo anaso mara moja. Funga, funga, funga. Kijana, unaweza ukaondoka, ufanye kama nilivyokuelekeza. Unapoweka hilo dawa usigeuke nyuma, sawa? Uweke na usigeuke nyuma, uende moja kwa moja mpaka nyumbani.
Nilikuona ukiogelea na mwanga wa mwezi, tukicheza juu ya mawimbi mepesi.
Sijui ni ukweli gani unaotaka. Hali ya kuwa una macho mawili na unaona, nina miguu, nina mikono, nina mwili kama wewe ulivyokuwa nao. Sasa unataka ukweli gani sasa?
David, hata hivyo nilipewa onyo uondoke hapa kijijini. Usipoondoka wanakijiji wangu utawaletea shida. Sasa ni bora ukaniambia ukweli, nikajua jinsi ya kukusaidia. Niambie, wewe ni nani?
Sijui hata nianzie wapi, lakini ni kweli mimi sina nyama kama ulivyokuwa nayo wewe, na mimi sivuti pumzi ya kawaida kama unavyovuta nayo, lakini sikupenda kuwa hivi. Sikupenda kuwa kiumbe ambacho sio cha kawaida. Na hata hivyo huwa naumia sana mke wangu anapobeba mimba na kuzaa samaki. Naumia kwa kuwa najua kinachotokea, lakini sikuwahi kumwambia ukweli. Naomba unisaidie Yolanda, sikupenda kuwa katika hali kama hii. Natamani kuishi kama wewe, natamani niishi na kama binadamu wengine, nifanye kazi kama wanavyofanya wengine, na hata marafiki zangu wakijua kama mimi ni samaki, sidhani kama watakubali mimi niwe nao karibu. Naomba nisaidie tafadhali.
Pole sana David, ukweli wako utakuweka huru, kwa kuwa hukupenda kuwa hivyo. Ngoja niangalie nitakusaidiaje, kama utaweza kubadilika kuwa binadamu kutoka kwenye hali yako ya samaki. Acha niangalie nitakusaidiaje, japokuwa naingia kwenye vita kubwa sana, lakini ngoja niangalie nitapambana nikurudishe kwenye hali ya binadamu.
Nakushukuru sana Yolanda, kama utanisaidia sitokusahau. Naomba unisaidie, maana mke wangu hataki kunielewa kabisa. Kashaondoka nyumbani na sasa hivi sidhani kama ataweza kurudi, na siwezi kukaa bila yeye.
Devi, mke wako ni mwanamke mwelewa sana, nenda kamwambie ukweli.
Nahisi kama nitakuwa naiharibu ndoa yangu, kwa sababu nitakapomwambia mke wangu kwamba mimi samaki, ataendelea kwenda mbali kuliko hivyo ilivyokuwa sasa.
Sio rahisi kumwambia mtu wewe ni samaki na akakubali. Nachoogopa akiniuliza kwa nini umenificha siku zote, nitamwambia nini? Na je, matatizo anayopata siku zote nitamjibu nini?
Hapana, ukweli wako ndo utakuweka huru. Nenda kamwambie ukweli Melissa, ni mwanamke mwelewa sana, atakuelewa.
Sawa, acha nikajaribu.
Sawa.
Yolanda, nilikuja kukuonya ukunisikia. Sasa naona unavuka mipaka. Unataka kuninyang'anya mume wangu, si ndio? Unataka kubadilisha deva ya binadamu? Sasa subiri, nitakachokufanya utajutia. Utajutia Yolanda.
Devi. Ukwembe kasharibu kila kitu.
Devi, mimi nimekufanyia nini ndugu yangu? Nimekukosea nini mimi? Wakati nazama ndani ya maji, wewe na Naeli mkanikimbia. Sasa umeona sasa mambo yashaanza kuelea, unaanza kuvitamani. Kaka, usione vimeelea vile, vimeundwa.
Mbona kama uko nje? Ngoja kwanza.
Usiniambie nimeleta fadhila ya meno kuujaza mdomo. Na hata hivyo Waswahili huwa wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hivi mimi nitakufunza.
Kiwembe, unamaanisha nini rafiki yangu?
Sikuelewi chochote unachokizungumza kwangu.
Toka.
Kiwembe, kwani kuna nini kimetokea?
Kaka Naili, kulikoni?
Wewe acha tu dadangu. Deva anazidi kuwavuruga watu katika kijiji hiki.
Kafanyaje?
Kafumaniwa na mke wa Kiwembe. Hapa napokuambia wanashikana mashati na Kiwembe. Na sijui kama Deva atapona. Maana Kiwembe kachachamaa kama ndimu.
Lakini mume wangu hana tabia hizo, na sidhani kama anaweza kufanya hivyo.
Melissa, mara ngapi nimekuambia usimtaje Devi kama mume wako mbele yangu? Unajua napata maumivu kiasi gani katika moyo wangu? Eh? Mimi naumia.
Kivipi kaka? Kumuita Devi mume wangu? Au unamaanisha nini?
Namaanisha kwa sababu mambo anayokufanyia mimi siyapendi. Na kingine, na mimi nina wivu kama wanaume wengine tu. Naumia kama ninavyoumia wengine.
Kaka, mbona sikuelewi?
Mimi nipo ndani.
Kaka, nazungumza maneno gani mbele yangu? Na kama Devi kafumwa, atakuwa kwenye hali gani? Lazima niende nikamuone mume wangu, maana moyo wangu unauma sana.
Nimekuona kuna kimbia. Kwani kimekuta kitu gani? Sasa hivi umeshakuwa chizi nawe?
Kaka, mimi sio chizi na akili zangu timamu. Naenda kumuona Devi.
Natoka ni kwa Devi. Kwani mimi nimekwambia kitu gani kuhusu Devi? Nimekwambia Devi kafumaniwa. Kapigwa hata hujui hali yake ipoje. Alafu nataka ukimbilie kwa Devi. Na ukipigwa itakuwaje?
Hapana kaka, nataka kwenda kujua hali yake.
Sawa. Si unataka uende kwa Devi? Wewe si unataka kuumiza mioyo ya watu eh? Haya, nenda kwa Devi huyo huyo ambaye unamuona yana thamani kwako kuliko mimi. Nenda.
Kaka, kwani kuna nini? Mbona kila mara nilikuwa naongelea habari za Devi unakuwa na hasira kiasi hicho?
Sawa, nenda. Wewe sijui hata kusoma eh? Umeshindwa hata kuona picha, endelea. Nenda kwa Devi wako. Mimi mtanikuta nyumbani. Vipi ndugu yangu?
Ingia ndani.
Nimepita kwenu sijakukuta, nikajua tu upo kwako. Halafu vipi, mbona kama upo sawa? Samaki ashakukimbia nini?
Samaki yupi unazungumzia wewe? Na hivi unakumbuka mimi na wewe mara mwisho lini kwenda kuvua?
Au tuachane nayo. Katika bidhaa zangu nimekuta wewe na Devi mkilumbana sana, lakini sikujua nini tatizo, kwa sababu nilikuwa niko busy. Nikaamua niondoke. Kwani kulikuwa kuna shida gani?
Sasa hivi nimekuwa nasikia hasira sana nikisikia sauti ya Devi. Na hata hivyo unavyonitajia jina lake huwa najihisi hasira sana. Na ili kipindi kile ambacho mimi navua nikamchukua Devi na tukaanza kuvua wote, hadi Devi akawa mvuvi mkubwa hapa kijijini. Ikafikia hatua mara mwisho tunavua, mimi namuibua mwanamke kwenye maji, wewe na Devi mlinikimbia. Unakumbuka hiyo siku?
Nakumbuka.
Haikuishia hapo, nikatoka ndani ya maji na bado mkataka kuendelea tena kunikimbia. Unakumbuka hiyo siku?
Ndio Fati, nakumbuka.
Na Devi nilimwambia kwa nini unamkataa? Akajifanya yeye Wema kaeka pembeni, lakini angalia kilichokuja kutokea sasa. Mimi tayari nishamfanya yule binti anakuwa mzuri, nishalifanya kama tunda katika mti wangu. Devi anaingilia kati.
Kiwembe, lakini unakumbuka kuwa nilikuwa nakwambia Devi ni malaya kushinda kunielewa. Ona sasa kilichokukuta unapotia uongo.
Unajua nini ndugu yangu, nionyesha fadhila za meno kujaza mdomo. Na hata hivyo mi Devi nitamfunza, kwa sababu anasema asifunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Mi Devi nitamfunza.
Ni sawa, na ndio maana nimekuja hapa, nataka tupambane, asiwe rafiki yetu kabisa. Hata ninapokuambia kuna habari nimezipata kuwa Devi kafumaniwa na mke wa mtu. Kwa hiyo tusipokuwa makini, wanakijiji anaweza katutenga. Inabidi tukae mbali na Devi. Yaani inamaanisha kwamba tumtenge Devi.
Miaka imepita lakini upendo haujafa. Nilikuona kwenye ndoto za maji,
Nilikuona ukiogelea na mwanga wa mwezi, tukicheza juu ya mawimbi mepesi.
nilikuita ukageuka ukatabasamu, basi moyo wangu ukajua wewe ni wangu.